Yesu asifiwe sana. Sema amen. Lengo la Mungu ni kwa kila mmoja wetu atoke kwenye tabia ile ya mwilini baada ya kuokoka tu. Na usijisikie vibaya. Yesu aliwaambia kwamba hata wanafunzi wake aliwaita ni watoto wachanga kiroho. Ndivyo alivyowaita. Akina Petro, akina Yohana, aliwaita kwamba walikuwa ni watoto wachanga kiroho. Angalia Luka 10 mstari wa 21. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Waliokuwa wamefunuliwa kina nani? Akina Petro, akina Yohana, akawaita ni watoto wachanga. Kwa alikuwa anavumilia hata vile Yuda anadokoa dokoa, anavumilia. Kwa sababu walikuwa ni watoto wachanga. Wanaenda kutoa pepo, wanafanya mambo makubwa, lakini wanaanza kushindana nani mkubwa kati yao. Yesu akasema, watu wangu hawa wana safari ndefu. Watoto wachanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu kwa karibu yako amelala, anaweza akawa ni mtoto mchanga, mwamshe pole pole. Mwambie amka. Usimwombe maneno magumu, hajayaweza bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Biblia inasema nilipokuwa mtoto mchanga. Na hilo neno mtoto mchanga ndio linatumika sehemu zote. Kwa Kiyunani linaitwa nepius. Hebu sema nepius. Hebu mtikise kidogo jana, mwambie usiwe nepius. Nepius. Nilipokuwa nepius. Paulo anasema nilipokuwa nepius, nalisema kama nepius. Nilisema kama mtoto mchanga. Uchanga wako unaonekana unapoongea. Yaani your talk, your language. Mmesema ukiondoka unasema mlisema ameokoka yule jamaa. Yaani communication yako nepius. Anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga. Wewe unanitafutia kizungu. Nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Mgeukie tena mwambie yabatilishe mambo ya kinepius. Mwambie acha utoto. Acha kuongea kama mtoto. Acha kuwa na ufahamu kama wa mtoto. Na acha kabisa kuwa na mawazo ya kitoto. When I was a child, I spoke as a child. Alafu I understood as a child. Paulo anasema mkizisoma nyaraka zangu mtaelewa understanding yangu katika Mungu. Alikuwa anaita sunesis kwa Kiyunani, aina fulani ya uelewa katika Mungu. Unaelewaje mambo ya Mungu? I understood as a child, I thought as a child, but when I became a man, I put away childish things. Mwambie put away. Hallelujah. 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 Ukisikia mume wako anaongea kitoto kitoto, mwambie put away the childish. Put away. Mwambie acha mambo ya kitoto. Sema amen. Acha mambo ya kinepius. Unaweza ukawa una ndevu katika mwili lakini katika roho ni nepius. Unaongea kama mtoto mchanga, unaelewa kama mtoto mchanga, na unafikiri mawazo yako yamekaa kipagani pagani wakati umeokoka. Kila mtu anashangaa unavyoongea. Nepius. Niliwaambia nilipookoka tulipata shida kwenye familia. Mzee mmoja tena ameshakuwa shemasi, Akaniambia Mungu aliyeruhusu hayo matatizo ndio aliruhusu uende kwa mganga. Shemasi Nepius. Yaani mtu ashakuwa mbali, kumbe ni Nepius. Ni mtoto mchanga kiroho. Kanisani wamempa licheo, kumbe ni Nepius. Paulo anawaambia Wakorintho kwamba hata sasa bado nyie bado ni Nepius mpaka leo, kwa sababu ya jinsi wanavyoongea. Wanaongea kama kina. Anasema sasa mkianza kusema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, nyie ni Nepius. Watu wazima kiroho hawaongeagi mambo ya namna hiyo. Sema amen. Sema amen. Amesema nimesikia kwenu kuna mambo ambayo hata kwa watu wa mataifa hayafanyiki, ya kwamba mtu amechukua mke wa baba yake. Nyie ni Nepius, Nepius. Hata wapagani hawafanyagi hivyo. Nepius. Nepius akianza, ukimwangalia huwezi kumtofautisha na mtu ambaye hajaokoka. Lakini ameokoka. Ila mambo yake sasa. Ana mambo mengi yenye msukosuko. Sema amen. Kwa hiyo uchanga wa mtu uko kwenye kuongea kwake na kufikiri kwake na uelewa wake. Sasa asubuhi tulisema kwamba kila mmoja lazima achukue jitihada za makusudi za kukua kwake kiroho. Chukua jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba unakuwa rafiki, umezaliwa mara ya pili. Kama ulivyozaliwa katika mwili, walichukua jitihada za kukusaidia uishi maisha ya kimwili, ya kibinadamu. Si ndio watoto wa Mungu? Hawakukuacha ubaki umekaa tu, wanakukalisha. Wanadamu wanakaaga mtoto. Unajilegeza utakaa tu. Kaa. Tamba, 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 tamba. Hapo ulipofikia, no, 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 sio hivyo. Simama. Simama. Wewe unapenda kutambaa, sema no, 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 sisi sio ngedere, sisi ni wanadamu. Tunatembea hivi. Walikununulia mpaka kigari utembee. Walikufundisha kuishi human life. Walipoona unakawia kusema, walikufanyia jitihada. No, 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 no. Sisi wanadamu huwa tunaongea, sio mbuzi meme. No, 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 tunaongea. Walikufundisha human life. Umezaliwa mara ya pili, umeingia katika maisha ya kiroho. Hatuwezi kukuacha unatambaa chini kiroho. Baba, simama. Simama, sema amen. Hatuwezi kukuacha unaongea ongea ovyo ovyo. No, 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 no. Wewe ni mtu wa rohoni, ongea kama mtu wa rohoni. Sema amen. Hebu naomba ile Warumi 12 mstari wa kwanza. Lazima ukubali 12 mstari wa kwanza. Lazima ufanye jitihada za makusudi za kukua kwako. Jifunze this spiritual life, this new life in the spirit. Kama ambavyo walikufundisha wakakwambia sisi wanadamu tunavaaga nguo, hatutembei uchi, sisi sio nyani. Ulikuwa unatoka tu barabarani, mrudishe huyo mtoto, mrudishe, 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 mvalisheni. Walikuwa wanakufundisha human life. Sisi tuko tofauti na kina simba na kina tembo. Bwana, sisi tuko tofauti, tunavaaga. Sema amen. Sema tena amen. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kama kuna jambo la maana unaweza ukalifanya kama mtoto wa Mungu, ni pale unapoanza kujitahidi, hata kama unaumia, hata kama hupendi, hata kama unasikia bughudha, lakini unajitoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, takatifu, umpendeze Mungu. Anasema hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Unapoanza kujitahidi kuishi maisha ya rohoni, Mungu anasema hilo ndio jambo la maana ambalo umelifanya katika maisha yako. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Unaanza kujitahidi kuwa tofauti. Sema amen. Sema amen. Amgeuke jirani yako mwambie ninaanza kubadilika. Haleluya.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Mgeuzwe, mgeuzwe. Mwambie Bwana, mwambie ugeuzwe. Na tukajifunza kwamba hilo neno mgeuzwe ni neno la kibiolojia. Ni neno, ile topic uliyojifunza kwenye biolojia inaitwa metamorphosis. Mchakato wa kutoka kuwa kiwavi au jongoo kuja kuwa kipepeo. Tunakumbuka hiyo somo? Kumbe vipepeo havikuzaliwa vinaruka, vilikuwa viwavi kama majongoo madogo madogo. Vikapita kwenye huo mchakato. Siku moja kipepeo huyo yuko juu, anaangalia viwavi wenzake bado wana crawl chini. So, zamani nilikuwa kama ninyi. Nilikuwa mdogo kama, nilikuwa mtoto mdogo kama ninyi. Nilikuwa ninasema kama mtoto mchanga. Nilikuwa nafikiri kama ninyi huko chini, lakini nimeput away, nimeacha mambo ya kitoto. Kipepeo huyo kwenye maua anaenda kwenye beauty, kwenye mambo mazuri ya kiroho. Sema amen. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe, but be ye metamorphosed, be ye transformed. Utabadilikaje? Kwa kufanywa upya nia zenu. Change your mind. Badilisha ufahamu wako. Unabadilishaje material yako katika neno la Mungu? Anasema tunapoangalia neno ni kama katika kioo, tukirudisha huo utukufu wa Mungu, tunabadilishwa toka utukufu hata utukufu. Kila siku unapolisikia neno, unapolisoma neno, unabadilishwa kwa mfano ule unaouona. Anasema neno ni kama kioo, si ndio? Sasa unafahamu kuna mavioo ya namna mbalimbali. Najua mengine na wewe huyapendi. Yaani ukiangalia kioo umekuwa mnene. Hicho kioo hapana, hapana. Mimi sitaki hicho kioo hicho. Kingine kile kioo sijui kiko hivi, ukiangalia ni pua imeenda. Kioo gani tena hiki? Unataka kioo kitakachokuonyesha vile ulivyo, si ndio? Neno la Mungu ni kioo. Ni kioo kinakuonyesha vile ulivyo. Haleluya. Unapoangalia ukaona kule ndani ya kwamba umebarikiwa, Biblia inasema usisahau hiyo sura uliyoiona, hiyo sura ya kwamba wewe ni mbarikiwa, usisahau, hiyo ndiyo sura yako. Sema amen. Haleluya. Unaangalia sura yako inasema unayaweza mambo yote katika yeye. Anasema usisahau, usisahau. Kioo kinasema unaweza. Hebu nisaidie, mgeuke jirani yako mwambie kioo kinasema unaweza. Haleluya. Mwambie achana na vile vioo vibaya. Vile vilikuwa vinaonyesha pua yako ina mita 1, huo ni uongo. Haleluya. Kiamini kioo cha Mungu. Unapoangalia kile kioo unabadilishwa toka utukufu hata utukufu, mpaka unakuwa sawa na mfano ule unaouona kwenye kioo. Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yali. Ujue ya kwamba Mungu anataka uwe tajiri, sio masikini. Mungu anataka uwe na afya njema. Mungu anataka maisha yako yawe ujue. Vile vioo vinasema, hey, unajua Mungu amekupa umaskini kwa utukufu wake. Hicho kioo kibaya hicho. Ndio vile vioo vinarusha unapua ya futi 2. Hicho kioo kibaya. Sema amen. Sema amen. Hebu sema nimechagua kuliamini neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa unafanya jitihada za transformation yako, za metamorphosis yako. Sema amen. Unasema hapana, nimecrow chini muda mrefu, nataka kuwa kipepeo, nianze kuruka, nianze kuruka. Oh, haleluya. Sema amen. Rafiki, kuna mambo mazuri kule kwenye maua yanakusubiri. Nasema kuna mambo mazuri.
Kuna nyumba nzuri zinakusubiri. Kuna magari yanakusubiri. Kuna afya inayokusubiri. Kuna mavazi ya kule juu yanakusubiri. Sema amen. Haleluya. Naomba ukae tuendelee kujifunza. Biblia inasema utoto wetu unaonekana katika kufikiri kwetu.